Mama huyu ametaabishwa na majini akiwa na miaka 8.
Ndio. Naomba akija unamuona alenge kamera vizuri wakati unatoa ushuhuda. Tunaomba mpangilio uzingatiwe vizuri. Amen. Tu ili watu waweze kuonekana vizuri. Wale watumishi naomba tusaidiana kwenye eneo la kamera kule. Amen. Ili ushuhuda uonekane waziwazi.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu alikutana na tukio la ajabu akiwa na umri wa miaka 8 mwaka 1982.
Haleluya. Ndio.
Alienda ziwani akaokota senti tano zikiwa kwenye maji. Anasema zilikuwa zinang'aa sana.
Aliokota
Aliokota senti 5 mwaka 1982.
senti. Ndio. Aliokota wapi?
Aliokota ziwani, Ziwa Victoria.
Ziwani. Ziwa gani? Ziwa Victoria.
Lakini
Ehe. Baada ya
baada ya mwaka moja alianza kutokewa na matukio yasiyokuwa ya kawaida.
ndio matukio ya kutatanisha,
Akaanza kukutana na majini, akaanza kuzini na majini. Lakini mbaya zaidi, kwa miaka 41 alikuwa ana fedha, anahudumiwa kifedha, yani anatunzwa na majini.
alikuwa anapata pesa kimiujiza ujiza.
Yani akiamka asubuhi anakuta fedha.
Ehe.
Kwa hiyo yani hakuwa na shida yoyote ya fedha. Lakini baadaye yalimtaka awe mganga wa kienyeji.
Ehe.
Akawa mganga wa kienyeji,
Akawa anagangua watu, anaagua.
akawa anaagua watu. Ndiyo.
Ehe.
Kwa hiyo baadaye akaanza kuugua. Ameugua miaka 7.
Ehe.
Miaka 7 amekuwa akipitia kwenye mateso makubwa, anaweza akaeleza yeye mwenyewe. Baada ya kukanyaga madhabahu ya ukombozi, ndio ikawa mwisho wa matatizo yake mwaka huu mwezi wa 5.
Mpe Yesu makofi. Mbona mko kimya? Haleluya. Kwa ufupi atuambie jina lako.
Jina langu naitwa Pascalia Richard John.
Sawa, tuambie hilo tukio la kuokota hiyo pesa kwenye ziwa Victoria.
Hilo tukio lilikuwa mwaka 1982.
82.
Maji yalikatika bombani, tukaenda ziwani.
Mnaenda maji yalikatika mkoa, mnaenda ziwani.
Tulivyoenda ziwani tukawa sasa tunaogelea, unajua tena mambo ya watoto.
Ehe. Mlipofika ziwani sasa, ulikuwa mtoto hapo.
Nilikuwepo na miaka 8.
Ulikuwa na umri wa miaka 8.
Ndio.
Sawa, ukaanza kufanyaje?
Sasa nilivyoingia mle mwenye maji nikaona kwa mbele yangu kuna hela. Senti tano nyingi, lakini kwa zinang'aa ajabu.
Senti 5 zinaelea au zinafanyaje?
Zile za zamani zilikuwa zimechorwa samaki. Zimekaa tu zimezama hivi mwenye maji.
Ziko ndani ya maji. Ehe.
Nikazifuata nikazichukua.
Ndio.
Nikaenda nazo mpaka nyumbani.
Ehe.
Zile hela nilivyofika nyumbani nikachukua glasi nikaziweka kwenye kabati nikazificha.
Ehe.
Ili niwe nachukua kidogo kidogo naenda kula vitumbua.
Ah, okay. Makubwa hayo. Ehe.
Sasa baada ya mwaka mmoja nikaanza kuwa napata pesa. Nikienda bafuni nakuta pesa. Nikiamka asubuhi nakuta pesa kama nilikuwa nimelala.
Yaani ukienda unapata wapi pesa?
Nampatia mama na baba. Nyingi tu, lakini kwa sijui kuzihesabu ni ngapi.
Unazipatia wapi?
Bafuni hata nilikuwepo nimelala, hata nilikuwa natembea.
Ya unapata pesa kimaajabu tu.
Kipindi hicho kulikuwa kuna zile noti nyekundu nyekundu.
Ndio.
Mpaka zikapelekea mama yangu na baba yangu kukosana. Wakawa wanazigombania.
Ulikuwa unapata senti au noti?
Manoti mekundu kabisa, mengi.
Unapata noti kabisa. Ukienda bafuni unakuta fedha. Baada tu ya kuokota hizo pesa ziwani, ndio haya mambo ya fedha, miujiza ya fedha ikaanza kwa kutokea.
Ndio.
Ehe.
Sasa nikaanza kusoma shule, lakini nikasoma shule kwanza nimejua kusoma kwa kudura ya Mwenyezi Mungu.
Hizo noti zilikuwa za shilingi ngapi?
Nilikuwa sijui kuzihesabu nyingi hizo, mimi nilikuwa nazijua.
Noti zilikuwa za rangi gani?
Nyekundu zile za zamani unajua.
Za zamani. Umesikia? Majini yanafanya miujiza ya pesa. Alafu wewe unasema unakosa mpaka sadaka. Hivi unaeleweka kweli? Muulize mwenzako, hivi Mungu anakuelewa? Kama mapepo yanaweza yakamfanyia huyu dada miujiza, na sisi tuna malaika, we have angels. Tuna malaika na hatujawahi kuwatumia. Unasema nimekosa kodi ya nyumba. Kama huyu dada alikuwa anafanyiwa miujiza ya nini? Miujiza na majini. Wewe kwa nini usifanyiwe miujiza na malaika wa Mungu? Na mimi nakuunganisha miujiza ya fedha iwe juu yako.
Amina.
Malaika wa mbinguni wakuletee fedha.
Amen.
Fedha kwa ajili ya kumalizia nyumba yako.
Amina.
Fedha kwa ajili ya kusomesha watoto wako.
Amina.
Fedha za kununulia magari mazuri.
Amina, amina.
Itikia mara tatu, sema napokea.
Napokea, napokea, napokea.
Aha. Ndio hiyo imeenda. Sema amina.
Amina.
Sawa. Kwa hiyo nini kilitokea sasa baada ya kuja kanisani kuombewa? Haya mapepo yalikufanyaje kwanza?
Haya mapepo baada ya kwenda kuolewa.
Baada ukaenda kuolewa sasa. Baada ya kuolewa huko
Sasa nikawa napigana na mume wangu na sitaki yule mume wangu na yataka yenyewe.
utaki nini?
Mume wangu. Sitaki kushirikiana na mume wangu.
Unayataka nini?
Nataka mapepo.
Yanakuwaje mapepo sasa?
Yalikuwa yakinifuata usiku tunafanya naye tendo la ndoa.
Na unaona kabisa mnafanya kabisa hivi. Na kitendo kinatokea. Sasa mwanaume ukawa mtaki kwa nini sasa?
Nikawa naona yule ndio mzuri, yule wa kipepo.
Jini ndio zuri. Hatari. Kanyaga chini usichekelee. Sema navunja ndoa za majini.
Navunja ndoa za majini.
Sema navunja ndoa za majini mahaba.
Navunja ndoa za majini mahaba.
Ehe.
Sasa baadaye siku moja nikaanza kuugua.
Ndio.
Nikaugua sana ndani ya miaka kama 7 kama jinsi alivyoeleza mtumishi.
Sasa kwa ufupi mtu ambie sasa nini kilitokea? Matukio yaliyotokea, ulikuwa mtaki mume wako, na kingine nini kilitokea?
Kingine kilichotokea nikaugua sasa, nikapigwa nikaugua.
Ukawa unaumwa.
Nikaanza kwenda sasa kwa waganga.
Na kingine
Nikaenda kwa waganga. Mimi mwenyewe kwanza nilipewa uganga.
ukapewa uganga. Ukawa unaofanyaje uganga?
Lakini ule uganga nikawa sihujaukubali vizuri kwenye moyo wangu.
Okay.
Nikawa najihusisha na biashara. Nikatengeneza biashara nikafikisha mtaji kama milioni 60.
Ehe.
Sasa tena nikaanza kuugua.
Ukaanza kuugua.
Ndani ya miaka 7. Hapo ndipo nilianza kutafuta makanisa sasa. Yaani
Ndio ukaanza kutafuta makanisa, machachi. Ehe.
Baada ya kuangalia sasa nikaona mimi ni mganga lakini ninapigwa pesa zile ninazofanya biashara hazina kazi yoyote, napeleka kwa waganga.
Sasa tuambie ulipokuja kanisani sasa Ukombozi, nini kilitokea?
Nilivyofika Runzewe nikawa nimeenda saluni nikawaeleza wanawake wenzangu, akaniambia usitaabike. Kuna kanisa moja hapa linaitwa Ukombozi. Ni wapi? Wakanielekeza.
Ndio.
Nilivyofika kule nikaanza kufunguliwa. Nikafunguliwa kila siku hivyo hivyo, napiga makelele, naumwa hivyo hivyo, namlalamikia mwalimu mimi naumwa.
Mpaka leo nini kimetokea kwa ufupi?
Kufika mwezi jana, yale majini yaliondoka, yaliniaga.
Ndio. Yakakuagaje?
Yakaniambia, nilikuwa naitwa Kurusumu kipindi hicho.
Kwenye Kuruthumu.
Kurusumu.
Kuruthumu, sum.
Wewe Kurusumu, umetukataa, sisi tunaondoka, lakini tunakuacha na una umasikini. Hutaweza kupata hela tena.
Aha.
Na ile homa ikakata. Imekata.
Yalikuaga majini kwenye ndoto au yalikuaga vipi?
Nayaona hivi.
Unayaonaje yani?
Tunaongea kama tunavyoongea na wewe hivi.
Yaani unayaonaje? Yaani yanakuwa ni meupe, meusi, yana pembe, yakoje?
Hawezi kuja na pembe.
Yanakuwaje ya majini sasa?
Anakuwa kawaida tu. Ile miguu yake unakuta amevaa kanzu mpaka chini.
Yaani unayaona wewe uliokuonana na majini uso kwa uso hivi.
Mimi
Majini kabisa. Wewe kwenye ndoto au kwenye ndoto
live mimi Pascalia Richard John mimi.
mara ngapi?
Mara kibao tangu mwaka na mpaka sasa hivi miaka 41.
Unaonana na majini, unazungumza nayo, ukitaka kitu yanakupa. Sasa saizi ukoje?
Nimepona.
Kila kitu imeisha.
Yaani nimepona kabisa, siyaoni kuja wala ile homa imekata kila kitu. Namshukuru sana Mungu aliyenikomboa.
Na wewe uone malaika wa Mungu.
Lakini
Nasema na nyie muonane na malaika wa Bwana.
amina.
Malaika wa Yesu aje wakutokee na wewe.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Tunamwombea huyu mama majini asirudi.
Tena.
Majini asirudi.
Tena.
Rusha moto mara tatu huko, sema majini asirudi.
Fire! Fire! Fire!
Rusha moto wa nguvu.
Fire! Fire!
Sema kwisha, sema imeisha.
Fire! Imeisha.
Watu wanaonana na majini. Mungu akubariki sasa ukamtumikie Yesu. Uko tayari kumpokea Yesu kabisa? Eleza, weka mic. Uko tayari kumpa Yesu kabisa kila kitu?
Mno watu wa Mungu mno.
Ha?
Bado pata hela yako ndogo ndogo.
Sijaelewa. Ni yeye au nani tena?
Eleza Bwana Yesu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, umenikomboa.
Nimekubali, nimekubali kukufuata.
Nimekubali Kukufuata.
Na wewe ndio Bwana wa maisha yangu.
Na wewe Ndio Bwana wa maisha yangu.
Amen.
Mungu
Amina. Mungu akubariki sana. Amen.
Baba Nabii, kuna dada ana ushuhuda mahali hapa. Anasema baada ya neno la kinabii roho za mauti zimeacha kwenye familia yao.
Ndio.
Dada huyu alikuja kwenye kongamano la kinabii mwaka juzi.
Twende haraka kwa ufupi. Nini kimetokea?
Ulimpa neno la kinabii, ulisema cha pili kuna dada ukamtajia jina lake.
Ndio.
Ukamwambia kwamba kuna mauti kwenu. Kila baada ya miezi mitatu kwao walikuwa wanazika mtu, lakini baada ya lile neno mpaka leo mwaka wa pili hajai kufa mtu yoyote.
Kila miezi?
Kila baada ya miezi mitatu.
Yuko wapi? Mlete tumuone. Anasema kila baada ya miezi mitatu wanazika mtu. Kila baada ya miezi mitatu anakufa mtu. Lakini baada ya neno la kinabii hiyo kitu iliisha. Mauti iliisha. Na wewe ulioko mahali hapa, ninakutabiria, ninakutamkia mauti isionekane tena.
Amina.
Usizike unayempenda tena.
Tena.
Sema sitazika anayempenda.
Sitazika ninayempenda.
Sawa, tuambie kila miezi mitatu
walikuwa wanakufa kila miezi mitatu mauti inatokea.
Kila miezi
Miezi mitatu. Walikuwa wanakufa kwenye kila miezi mitatu Wanakufa watu kwenye ukoo wetu.
kila miezi anakufa nani? Lakini baada ya neno la kinabii
Sasa hivi hamna kabisa tangu nitabirie baba.
Mwaka gani nilikutabiria? 2000
2021 ulikuja kwenye kongamano hapa Geita.
Anasema Hapa nilimtabiria hapa.
Ndio baba.
Na mauti ikakoma.
Amina.
Na kuanzia leo hiyo mauti isiendelee Sema tayari.
tena.
Tayari.
Amen.
Mtu wa Mungu nabii.
Inua mkono wako wa kulia.
Mtu wa Mungu nabii, baada ya tamko la kinabii la kurudishwa kwa nyota ulilotamka kwenye madhabahu hapa mwaka 2001 2021.
Nini kimetokea?
Yuda kwa miaka 11 Mume wake ni walimu, lakini
Ndio. Okay, huyu unabii unatimia. Na wewe
kwa miaka 11 wametaabika kujenga nyumba bila mafanikio. Uliposimama kwenye madhabahu mwaka 2021 ukasema kwamba kuna watu wengine wameibiwa nyota zao. Sasa sitataka wewe uje, lakini utajishtukia uko madhabahuni. Huyu dada anasema alishangaa kuna kitu kilitokea, kuna nguvu ya ajabu ilitokea, ghafla akajikuta amesimama madhabahuni, na baada ya kumwombea sasa hivi amenunua nyumba yeye na mume wake, sio kujenga, amenunua nyumba ya milioni 20 yeye na mume wake. Leo hii anamiliki nyumba.
Mpe Yesu makofi. Unamiliki nyumba?
Ndio, namiliki nyumba.
Nini kilitokea?
Kilitokea baada ya wewe mwaka juzi kuja hapa. Ulipofika ukasema kwamba ulikuwa unahubiri kuhusu kuibiwa nyota. Ukasema wale wote walioibiwa nyota wapite mbele. Lakini hawatapita kwa kupenda, ila wao wenyewe watajikuta wako mbele.
Yaani malaika watawaleta mbele.
Mimi nilijikuta tu nimesimama nimefika hapa mbele.
Ukujua ulifika fikaje?
Ndio. Baada ya kuniwekea mkono hiyo mwaka juzi, tumerudi mwaka jana tukapata nyumba kiurahisi kabisa, na hiyo nyumba ina frame za maduka.
Nyumba ina nini?
Ina frame za maduka na bado ni nyumba ya kuishi na ipo katikati ya soko.
Shilingi ngapi?
Milioni 20.
Luka juu, mbona una wivu hivyo? Sema na mimi na wewe utapokea. Maisha yako yatakuwa mepesi. Maisha yako yatakuwa rahisi. Mungu akuinue zaidi hapo katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema inawezekana.
Inawezekana.
Hizi siku tatu hebu uzitumie vizuri. Hata wewe unaniangalia pia kwa njia ya TV, unanisikiza pia kwa njia ya radio. Hizi siku tatu usipoteze hata siku moja. Leo ni siku ya kwanza. Leo nimekuja kuweka msingi, lakini kesho kazi inaanza. Kesho ninaomba kesho uniletee udongo. Udongo kutoka kwenye nyumba unayoishi. Kesho niletee udongo, chimba, usichote chote, chimba kabisa, chimba mbele, nyuma, sehemu kama tatu hivi.
Weka udongo niletee. Kama wewe unachimba dhahabu, unachimba upati, kimbilia mgodini. Leta udongo au jiwe, nataka mawe ya dhahabu yajae madhabahuni kwenye hizi siku tatu. Haiwezekani mmezungukwa na dhahabu alafu huko nje kumejaa, naona tu kuna bodaboda, si magari mawili. Haiwezekani. Lazima Geita ifunguliwe. Ukifunguliwa wewe utapata dhahabu. Ukifunguliwa wewe utafanikiwa. Ni wewe unatakiwa uanze kufunguliwa. Ukishafunguliwa wewe, ukiwa wewe vizuri, biashara zitakuwa nzuri. Ukiwa wewe vizuri, biashara itakuwa nzuri. Kwa hiyo lazima wewe uanze kufunguliwa wewe. Chimba udongo kwenye nyumba unayoishi, leta. Nenda kwenye shamba unalolima, leta. Nenda kwenye ofisi unayofanya kazi, chimba udongo, leta. Nenda wapi? Kijijini kwenu. Oh, sijui zitatosha hizi siku. Kijijini pale ulipozaliwa. Kama sio leo, utafanya utaratibu siku zijazo. Ulete udongo kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa, kwenye chimbuko la kwenu. Kwa sababu kumbuka, baraka zinaanza kwenye chimbuko. Mtu mmoja aliambiwa ili umpate huyu boss, alikuwa mtu mkubwa, sijui ni waziri. Akamwambia ili uizime nyota yake, nenda kachukua udongo kwenye nyumba aliyozaliwa kijijini. Walipochukua udongo, walipomfunga, kila kitu kiharibika. Nenda kwenye nyumba mahali ulipozaliwa kijijini, kwa baba yako na kwa mama yako. Sio leo, inaweza ikawa sio leo, lakini wiki hii, siku hizi mbili, leta udongo kwenye shamba unalolima, kwenye mtaa unaoishi, kwenye nyumba unayoishi, kwa sababu kuna wachawi wametawala mitaa. Ukileta udongo kwenye mtaa, tunaua mwenyekiti wa wachawi wa mtaa, tunaua mwenyekiti wa wachawi kwenye mtaa wenu, kufa dedi. Nenda kalete udongo kwenye mtaa unaoishi, kalete udongo kwenye nyumba unaoishi, kalete udongo kwenye biashara yako, eneo ambalo biashara yako ipo. Leta udongo niletee hapa, na mafuta kutoka Israeli. Haya mafuta, angalia hata chupa yenyewe hii, mafuta kutoka nchi ya Israeli ninayo. Nitakwenda kumwaga kwenye ule udongo, alafu utakwenda kuurudisha kule. Utashangaa kitakachotokea. You will be surprised. Namba moja, leta udongo wapi? Kwenye mtaa unaoishi. Cha pili, udongo unaleta wapi? Kwenye eneo la biashara yako. Cha tatu, leta udongo kwenye nyumba unayoishi. Nne, kijijini kwenu, kwenye shamba. Haleluya. Wengi hawajawahi kunielewa. Utakuja kuelewa baada ya kuleta huo udongo. Kuna mtu akimwaga tu udongo hapa pap, kule nyoka anakufa. Ukimwaga udongo pap, ukifika nyumbani unashangaa, unapigiwa simu nzuri, bwana njoo uanze kazi. Sababu wengi wamefungwa kwenye maeneo ya ardhi yao. Ardhi yako ikishafungwa, kila kitu kimefungwa tayari. Ardhi unayoishi ndio chanzo cha baraka zako. Ardhi yako ikishafungwa, hakuna kitu unafanya. Ardhi ikishafunguliwa, kila kitu kinafunguka. Gusa watu watatu, waambie nenda ukalete udongo kwenye hayo maeneo. Mkumbushe namba moja, anasemaje? Ongea basi, tuko kwenye semina hapa. Udongo wapi na wapi? Haleluya. Wiki hii tutakuwa tunaangalia siri. Siri ya Bwana. Uwe makini, kama una karatasi wewe ni mjanja. Kama una daftari wewe ni mjanja sana. Tutakwenda kuchimba vitu vizito, mambo mazito. Na somo letu na kichwa kinachoitwa siri za kutisha. Ndio somo langu. Siri za nini? Za kutisha. Sema siri za kutisha. Kuna mambo ya kutisha ndugu yaoni.
Kuna vitu ukiviona vilivyo utaogopa, utashake. Kama una nguvu ya Mungu utaogopa. Kuna vitu hujui kuonyeshwa. Kuna vitu ukifunguliwa macho ukaona vile ilivyo utaogopa. Mungu akakufungua macho pap ukaona jehanamu ya moto ilivyo, utaogopa. Kuna siri za kutisha. Watu wengi hawafahamu kwamba kuna siri. Wapendwa, kuna siri iliyofichwa. Kuna mambo yaliyofichwa. Na haya mambo yaliyofichwa, siku utakapofichuliwa, siku utakapoyaona, utaanza kuona maisha mazuri. Utaanza kwenda kwenye level nyingine. Kuna vitu hujavijua, ndio maana unashindwa. Kuna vitu hujawahi kuviona, ndio maana vinakushinda. Sikiliza nikwambie, mafanikio yanaanza pale unapojua siri. Angalia kitabu kile cha Mwanzo 18 mstari wa 16 mpaka 17. Kitabu cha Mwanzo, naomba uandike, hii ni semina. Andika, huyu mama ana daftari hapo. Naomba mtu asinikalia na daftari. Chukua kalamu na karatasi. Wale wahudumu naomba wahudumu waongezeke. Haleluya. Pita hapo, hudumia watu vizuri. Sema amen. Mwanzo 18. Mimi ni mwalimu, nafundisha. Sijaja kufanya mazingaombwe, nimekuja kufundisha. Sema amina. Napofundisha andika, uchukue pointi ili ukifika nyumbani upitie, urudie haya yanayofundisha. Funga mkono juu, sema hii ni shule. Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 16. Kisha
Watu hao
kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa ngapi? 16 mpaka 17. Anasema kisha watu hao wakafanyaje?
Wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Sodoma.
Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize.
Ibrahimu Hebu tuwakumbushe ni Mwanzo ngapi?
18 mstari wa 16 hadi wa 17.
Sawa, twende, tuko vizuri.
Kisha watu hao wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Kisha watu hao wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize.
Ibrahimu akaenda pamoja nao
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Rudia tena.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye
Ndio. Je, nimfiche nani?
Ibrahimu.
Rudia pale. Je, ni nini?
Je, nimfiche Ibrahimu
Nimfiche Ibrahimu nini?
jambo nilifanyalo?
Jambo nilifanyalo. Naomba niangalie mbele. Biblia inasema, Mungu anasema, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Mungu anasema, nimficheje Ibrahimu? Kumbe kuna mambo yaliyofichwa. Alifunuliwa Ibrahimu, sio Sara. Sara alikuwa nyumbani. Aliyefunuliwa ni Ibrahimu. Mungu anasema, hivi namfichaje Ibrahimu? Namfichaje? Kumbe unaweza ukafichwa. Ukafichwa na usione chochote. Mungu anasema nitamfichaje Ibrahimu? Ndugu mpendwa, kuna mambo yamefichwa. Ukiona we ni maskini, kuna kitu hujawahi kukijua. Matajiri wote kuna kitu walikijua, ndio maana wakawa matajiri. Ukiona maisha ni magumu, ni kwa sababu kuna kitu hujawahi kukigundua. Siku ukigundua kitu, maisha yako yatakuwa rahisi. Siku ukigundua kitu fulani ukajua, maisha yako yatakuwa mepesi. Ukiona wewe unahangaika miaka yote, unafanya biashara, biashara zimeshindikana, maisha yako ni magumu, wenzako wanafanikiwa, wanakupita, wanakuacha kama kipulefti. Wewe hujui uelekee wapi, uko hapo hapo kama kipulefti. Unajua kipulefti ina njia nne, huku kushoto, kulia, nyuma, mbele. Wewe uelewe uelekee wapi. Waliokukuta wamekuacha, watoto wadogo wajuzi walishakuacha. Wewe unashangaa ni nini? Kuna kitu hujui. Siku ukishagundua, maisha yako yatakuwa mazuri. Siku ukishajua, mabadiliko yataanza kutokea. Sikiliza, Mungu anasema nimfiche Ibrahimu jambo nilitendalo. Yaani Mungu anajiuliza maswali, namfichaje Ibrahimu? Kumbe Ibrahimu angefichwa.
Ndio maana Sara hakufunuliwa. Hakuambiwa Sara, aliambiwa Ibrahimu. Kwa nini Ibrahimu alifunuliwa? Haikuwa rahisi. Kuna kitu alifanya. Kuna kitu Ibrahimu alifanya, akawalisha malaika. Kuna kitu Ibrahimu alifanya, akawasindikiza wale malaika. Baada ya kuwalisha na kuwasindikiza, baada ya kunyenyekea, njiani ndio malaika wakajifunua, wakasema no, hatuwezi kumficha Ibrahimu kwa hichi alichofanya, kwa chakula alichotulisha, kwa upendo aliotuonyesha. Lazima tumfunulie Ibrahimu, lazima tumuonyeshe. Ndugu, kuna kitu unatakiwa ufanye. Kuna kitu cha kufanya ili Mungu akuonyeshe siri zake. Kuna kitu unatakiwa ufanye ili Mungu akufunulie siri zake. Sikiliza, kuna vitu vimefichwa. Kila kitu kizuri kimefichwa. Dhahabu zimefichwa. Madini yamefichwa. Kila kitu kizuri kimefichwa. Mungu mwenyewe amefichwa. Yaani Mungu haonekani kiurahisi. Mungu amefichwa. God is mystery. Kuna watu hawaamini kama Mungu yupo. Ndugu, Mungu yupo, tumemuona sisi. Ila kuna kitu tulifanya, Mungu akajifunua kwetu. 11:25 Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Biblia inaniambia Yesu, maandiko anasema akashangilia, akasema, Yesu anasema siri hiyo umewaficha wenye hekima, umewaficha watu wakuu, ukawafunulia watoto wachanga. 11:25 Mathayo. Utashangaa ile andiko lilivyokaa. Mathayo anasemaje?
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya, mambo haya, haya,
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo. Fungua mdomo sema mambo haya. Fungua mdomo wako sema mambo haya.
mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili,
Uliwaficha. Uliwaficha wenye nini?
wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga,
Ndio. Ukawafunulia.
ukawafunulia watoto wachanga.
Sema nimefunuliwa. Sikiliza, Yesu anaongea. Anasema mambo haya yamefichwa kwa watu wenye kiburi, yamefichwa kwa wajuaji, yamefichwa kwa wajuaji. Yesu anasema mambo haya yamefichwa, lakini ukawafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga ni wapi? Ni watu wanyenyekevu, watu waliopondeka moyo, watu wanyenyekevu, wanaosikiliza watumishi wa Mungu, wanaofuata maelekezo wanayopewa madhabahuni. Hao Yesu anawaita watoto wachanga. Anasema watoto wachanga ndio waliofunuliwa, lakini wanaojiona wanajua, wanaojifanya wana hekima, wanaojifanya wana vyeo vikubwa, hao hawakufunuliwa. Nyenyekea kwenye siku hizi, nyenyekea. Acha uzoefu wako wa dini, acha cheo chako cha dini, acha degree zako, acha PhD yako. Nyenyekea ili Mungu akufunulie. Kuna mambo yaliyofichwa. Sema nimefunuliwa. Sema kwa sauti, nimefunuliwa.
Nimefunuliwa.
Sikiliza, anasema mambo haya umewaficha wenye hekima, umewaficha wenye vyeo, umewaficha wenye sifa, lakini ukawafunulia watoto wachanga. Ndugu, kuna mambo yaliyofichwa. Yesu anasema kuna mambo yaliyofichwa, yamefichwa kweli. Siku utakapoanza kufunuliwa, siku utakapoanza kujua, ndipo maisha yako yatabadilika. Maisha ni siri. Life is mystery. Life is mystery. Maisha ni fumbo. Kile ambacho wewe hauna wenzako wanacho. Kile ambacho unasema kimeshindikana wenzako wanaweza. Kule ambako unasema siwezi kufika wenzako wameshafika. Kile ambacho unasema ni kigumu wenzako wanaona ni kirahisi. Kile ambacho unasema hiki kitu siwezi kukipata wako waliokipata.
Maisha ni siri, lakini watu hawajawahi kutaka kutafuta siri za maisha. Hebu tafuta siri za maisha. Ndugu, siri haziji kiurahisi. Hakuna siri utaipata kiurahisi. Ndio maana inaitwa siri. Kuna barua zimegongwa muhuri, imegongwa muhuri, siri. Hairuhusiwi kujulikana. Hairuhusiwi kukutwa huko mtaani. Barua imegongwa ya serikali, imegongwa muhuri mwekundu, siri ngo. Hairuhusiwi kuonekana. Siri sio kitu rahisi. 25:14 Zaburi mnaifahamu. Anasema siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. 25 Zaburi 25 mstari wa 14. Kumbuka hiki ni chuo, upo chuo kikuu. Ni vizuri uandike haya mambo, yatakusaidia kwa sababu natoa siri. Kama una akili nzuri utaandika hizi siri. Hii kitu natoa siri ili maisha yako yaje kuwa mazuri. Andika hizi siri ninazokupa. Nimekuja kufundisha siri. Haleluya. Sasa kama nakupa siri wewe unaniangalia, unataka nini sasa? 25:14 Zaburi anasemaje?
Siri ya Bwana.
Siri.
Siri ya Bwana.
Tuseme siri ya Bwana.
Siri ya Bwana.
Sema tena siri ya Bwana.
Siri ya Bwana kwao wamchao.
iko ndio Rudia tena mara ya pili.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao.
Fungua kinywa, fungua mdomo wako, kila mmoja sema siri ya Bwana.
Siri ya Bwana.
Kila mmoja piga kelele, sema siri ya Bwana.
Siri ya Bwana Iko kwao wamchao.
iko kwao wamchao. Iko Iko
kwao wamchao. kwao wamchao.
Kama wewe unamcha Mungu lazima una nini? Lazima una siri. Maana imeandikwa siri ya Bwana iko kwao wamchao. Maana kama unadai unamjua Mungu, unamcha Mungu, lazima tuone siri. Siri ya Bwana. Kumbe kuna siri ya Bwana iko kwao wamchao. Leo wanaosema wanamcha Mungu hawana siri yoyote. Hawana siri yoyote. Maisha yao ni magumu. Kile ambacho wapagani wanalalamika, leo wanalalamika. Leo hakuna tofauti kati ya waombaji na wapagani. Inafika mahali mpaka mtu yuko kanisani anaenda kwa waganga kutafuta siri. Ni kwa sababu huna siri ya Bwana. Imeandikwa siri ya Bwana iko kwa wamchao. Maana wewe unayemjua Yesu Kristo lazima uwe na siri. Lazima uwe na siri. Wiki hii Mungu akufunulie siri.
Hallelujah.
Siri ya kushinda, siri ya kutajirika, siri ya ushindi, siri ya kufanikiwa kwenye utumishi.
Amen. Amina. Amina.
Ukajisema nimefunuliwa.
Nimefunuliwa.
Sema nimefunuliwa.
Nimefunuliwa.
Siri ya Bwana iko kwao. Iko kwao.
Wamchao.
Iko kwao.
Wamchao.
Nikisema siri ya Bwana unasema iko kwao wamchao. Siri ya Bwana
iko kwao wamchao.
Siri ya Bwana
iko kwao wamchao.
Aha. Siri ya Bwana. Siri. Siri ndio itakufanya uwe tofauti na wenzako. Kama mnafanana na wenzako, manake una siri. Siku ukianza kuwa na siri, lazima uwe mtumishi wa tofauti. Wahubiri tupo wengi sana, lakini sio wote wenye siri. Utumishi ni siri. Kuwa mhubiri, kujiita mchungaji ni rahisi. You can call yourself pastor, prophet. Lakini kinachokutofautisha wewe ni siri. Kinachofanya uwe mtumishi wa tofauti ni kile kitu ambacho wewe unakijua na wengine hawakijui. Hicho ndicho kinachokutofautisha. Kuwa mwimbaji si tatizo, kila mmoja anaweza kaimba, lakini kitakachokufanya uwe mwimbaji wa tofauti ni ile siri unayoifahamu. Kwa nini leo tuna wanadamu wanafanana sana na wachache hawafanani? Ni kwa sababu wanadamu wengi hawana siri. Wanadamu wengi hawana siri. Mwandishi mmoja anaitwa John Maxwell anasema 20% ya wanadamu duniani ndio matajiri wakubwa. 20% duniani ndio watu ambao wanatawala 80%. Yaani 20% ya wanadamu duniani wanatawala kundi kubwa la watu 80%. 20% ya wanadamu duniani ndio mabilionea, lakini 80% ndio maskini wakubwa.
80% ndio anatafuta ajira huko barabarani. 80% ndio watu wasiojitambua. Angalia, kundi kubwa ndio kundi la watu wasio na siri, lakini kuna kakundi kadogo ndiko kale kana siri. Na ndio unakuta mtu mmoja anafuatwa na dunia nzima, kila mahali. Oh, unaenda kwa yule mtumishi, mtumishi anahudumia mpaka unachoka. Oh, nataka nimuone mtumishi, mpaka tunajificha kwa sababu ukijiachilia ni shida. Nilikuwa napita airport. Napita airport najifanya sijulikani. Nikasema, we baba mtumishi njoo. Naomba unitafsirie ndoto. Ikawa shida. Nitafsirie ndoto. Nikaanza kuwapiga watu upako pale airport. Napuliza, wanaanguka. Ai. Wachache ndio wenye upako, wachache ndio wenye siri. Uwe miongoni mwa hao wachache, uwe miongoni mwa wale wachache, uwe miongoni mwa wachache.
Amen. Amina.
Ukajisema fire, ukajisema fire, sema hey, moto umewaka Geita.
Fire. Fire. Yeah. Yeah.
Siri ya Bwana, siri ya Bwana
Yeah. iko kwa wamchao.
Hii ni wiki ya siri. Hii ni wiki ya siri. Nitakuwa nafundisha siri moja moja na utashangaa vitu vinakuwa rahisi. Kuna mtu ana simu hapo? Kuna mtu ana simu? Hem, lete simu, simu nzuri. Acha matekno manini yale. Leta simu ya maana. Una simu? Leta simu mchungaji. Sishikagi Tecno. Sishikagi Infinix. Nashika nini? Nini zile zinaitwa? iPhone. Macho manne. Usiniletee Tecno. Haya. Nani hii? Okay, sawa. Hii simu ina password. Sawa. Fungua password. Ifungue simu ya baba mchungaji. Baba askofu. Oh. Fungua password. Sio ni kiherehere, fungua password. Ataweza? Ataweza? Hawe? Kwa sababu gani? Hajui siri. Hiyo ni siri ya baba mchungaji. Ndugu, maisha ni password. Mafanikio na password. Utajiri una password. Utajiri una password. Mafanikio na password. Kama hujui huwezi kuingia kwenye utajiri. Kama hujui kuna mahali huwezi kuingia. Kuna kitu huwezi kukipata. Hata ufanyaje utakuwa unajidanganya. Wewe jifunze kusema sijui ili usaidiwe. Jifunze kunyenyekea. Jifunze kusema hii kitu mimi sijui. Jifunze kuwa na shauku, kuwa na hamu ya kutaka kujua. Usiwe mjinga mjinga tu hivi unaenda tu mambo ni magumu, unaenda unajikaza, acha ujinga. Kama una shida sema na shida. Hii kitu mimi siwezi. Acha kujikaza kaza kisabuni. Jifunze kusema siwezi, mambo yamenishinda. Wengine wamenishinda. Oh, wanadamu wote ni sawa. Hiyo ni katiba. Lakini twende kwenye katiba mbinguni. Wanadamu wote si sawa. Okay, sawa. Okay, nirekebishe hiyo kauli. Nitengue kauli. Wanadamu wote ni sawa, ni kweli. Wote tunavuta hewa moja, tunakanyaga ardhi hii moja. Wanadamu wote ni sawa, tulizaliwa na wanawake. Lakini ndugu, usiishie hapo. Kuna utofauti. Kuna watu wako tofauti. Usijifanye wote tuko sawa. Ndugu, kuna watu wako tofauti. Kuna watu wako tofauti. Kuna watu wako tofauti. Kuna mtu mmoja alikuwa akifika pale Busisi, yani hamruhusiwi kupanda kwenye feri. Anapanda yeye, anawalipia wote nauli, anapanda yeye na rafiki zake, wanavuka feri. Wote mnasubiri mtu mmoja. Mnalingana hapo? Hamwezi lingana. Mwambie mwenzako, umenizidi, naomba unipe siri. Mwambie hatulingane hapa, tuko tofauti. Yes. Nyenyekea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kunyenyekea ili upate siri, jifunze unyenyekevu. Ndio maana Ibrahimu alinyenyekea, anasindikiza wageni, anawaosha miguu wageni. Kuna kitu alikuwa anatafuta yule baba, akawalisha wageni. Alipowaona wanakuja kwa mbali, baba akatimka miaka karibia 100, anakimbia, anakwenda kuwapokea wageni, anawapokea wageni. Ibrahimu anawakimbilia wageni, ananyenyekea, anapiga magoti, anasujudu. Ibrahimu mzee wa miaka 100, mzee wa miaka 100, lakini alinyenyekea. Angalia alivyonyenyekea, alichokipata. Ibrahimu alipewa siri. Unajua kuna watu hawaelewi kinachokifundisha. Wangapi wanataka siri? Nianze kuachilia siri. Sikiliza, shetani mwenyewe ni siri. Shetani ni siri. Lile jamaa lina siri kubwa. Wachawi ni siri. Uchawi ni siri. Unaweza kuwa unashangaa tu usiku unaota mara unalishwa nyama, hujui maana yake, ni siri. Unaota mara uko kijijini kwenu, hujui, ni siri. Baba askofu mmoja mzuri sana, mshirika wake akasema, baba naota, baba askofu, baba naota, baba bishop naota ndoto nakula nyama, nakula nyama, nakula nyama, naomba unisaidie tafsiri. Baba askofu akasema, mwanangu isikusumbue. Mbona hiyo ndoto tafsiri yake ni rahisi. Umekumbuka sana nyama, kwa sababu ukikikumbuka sana kitu utakiota. Kwa umekumbuka sana nyama, na kushauri nenda kachome nyama za mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, kula ingine, choma ingine, chemsha, kunywa supu, kula nyama ya kukaanga, hutaota hiyo ndoto tena. Tafsiri ya baba bishop. Siri. Siri. Wachawi na siri. Yaani unaweza ukashangaa kuna matukio yanakutokea ya ajabu ajabu. Wewe hujui, huna hiyo akili, unaona kawaida. Kumbe si kawaida, unakufa. Wiki hii tunakwenda kufunua siri za wachawi. Tunafunua siri zote za wachawi ili ujue yuko wapi, ili ujue jinsi ya kumshughulikia, ili ujue jinsi ya kumngoa, ili ujue jinsi ya kumuua.
Amina.
Sema kila mchawi aliyeficha siri yake tunafichua.
Kila mchawi aliyeficha siri yangu nafichua.
Sema kila mchawi aliyeficha siri yake, wiki hii tunafichua hiyo siri.
Kila mchawi aliyeficha siri yangu wiki hii nafichua hiyo siri.
Lipuka, sema fichua.
Fichua.
Kanyaga mara tatu chini, sema nafichua.
Fichua, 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 fichua.
Sema siri. Niendelee kidogo. Nakupa siri hapa. Shetani mwenyewe ni siri. Uliokumuona shetani wewe? Shetani yuko mtaa gani? Shetani ni kabila gani? Ingekuwa ni makabila shetani tungempa kabila gani? Tuache mambo. Shetani ni si? Unaona matukio, mara ushoga, mara mavitu ya kutisha, ni shetani. Lakini hatuelewi ibilisi anafanyaje kazi. Hatujui ibilisi anafanyaje. Shetani ni siri, alimdanganya mpaka Adam na Hawa. Angalia jitu lile sasa. Mpaka linakwenda kumdanganya mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa kabisa na Mungu hivi. Shetani ni siri. Unaweza ukajiona uko sawa kabisa, kumbe ulishadanganywa siku nyingi. Unaweza ukajiona uko sawa, mimi ni mwimbaji kwaya, niko sawa. Uko sawa. Kuna kitu kijui, kuna kitu lazima kifunuliwe. Roho Mtakatifu akufunue jinsi ulivyo. Roho Mtakatifu afunue, akuonyeshe ulivyokosea, akuonyeshe ulivyoanguka, akuonyeshe shida yako. Luka sema Holy Spirit.
Holy Spirit.
Nimekwambia hivi, hata Adam na Hawa walipokuwa wanadanganywa hawakujua kwamba wamedanga. Adam na Hawa. Naomba huyu asimame upande huko. Sema amina, nataka nione watu wote. Shangilie Bwana kwa makofi. Adam na nani? Adamu na Hawa walipodanganywa hawakujua kwamba wamedanganywa. Unaweza ukajiona uko sawa kabisa, lakini kumbe yuko aliyekuzidi akili kakudanganya. Shetani ni siri. Uchawi unafanya kazi kwa siri. Huwezi kuelewa kwamba umeshashambuliwa na nguvu za giza. Unajiona uko sawa kwa sababu kuna kitu hujajua.
Dada mmoja alikuwa alianza kuota mandoto ya ajabu ajabu. Huyu dada akawa anaota mwanamke anamtokea kwenye ndoto, anamwambia naomba gauni, naomba shela yako uliofungia ndoa. Yaani huyu mdada anatokewa na mtu kwenye ndoto, mwanamke anamtokea kwenye ndoto, anamwambia naomba shela yako uliofungia ndoa. Naye kwenye ndoto anampa shela. Yule mchawi anavaa shela kwenye ndoto. Akamwambia nimesahau kitu kimoja, naomba unipe na ile pete yako ya pete ya uchumba na pete ya ndoa, nipe vyote. Kwenye ndoto yule dada anatoa pete anamvalisha yule mama. Alipomvalisha yule mama akaondoka na shela, ana meremeta, akaondoka navyo vyote. Alipoondoka sasa, baada ya siku kama tatu, akaja mwanamke kwenye nyumba yake. Akaja mwanamke kwenye nyumba kabisa hivi. Ngongo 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 ngongo. Hapa ndio kwa fulani ndio. Akamkuta mume wake. Yaani mume yupo ndani na yule mama yupo ndani. Baada ya kuota ndoto, yule mama mgeni aliyekuja akasema, tafadhali fulani, chukua mabegi yako, chukua nguo zako, paki haraka haraka, tunachelewa. Paki haraka sasa. Yule baba akamwaga mke wake akasema, my dear, my baby, naomba unisamehe, naenda na huyu mama. Yule mama sampendwa anasema haiwezekani, unaenda wapi? Niambie. Yule mama mgeni, yule mchawi akasema, naomba uniazime mume wako kwa miezi miwili tu, nitamrudisha. Mama akabakia anashangaa. Yule mchawi akasema, haraka tuondoke bana. Wakaondoka wakatokomea. Mama anabakia anashangaa, mpendwa anabakia anashangaa, hajui kilichotokea. Ndipo akaanza maombi sasa, ndio akagundua kwamba tatizo lilianza kwenye ndoto, lakini alikuwa hajui. Ni mjinga, hajui siri. Ndugu, ulimwengu umefichwa. Na unajua, nisiseme vibaya, makanisa yetu hayafundishi siri za kiroho. Geita mnafundisha, nimeambiwa, eh? Yaani makanisa yetu mengi hayafundishi siri za kiroho. Ndio maana watu wanatoka kanisani wanaenda kwa waganga kuganguliwa. Mkristo mzee wa kanisa anaenda kimya kimya kwa mganga wa kienyeji, anachanjwa, analimwa chale. Chale 70 mgongoni, chale 70 kifuani, chale 30 kwenye makalio. Pigwa chale za kutosha. Nini? Kwa sababu kanisani hajapewa siri. Wiki hii nakupa siri. Siri. Wachawi wana siri. Utajiri ni siri. Ndio maana kila mtu anatamani kupata utajiri, lakini kinakushindia nini? Wangapi wanapenda umaskini? Wangapi wakikuta gunia la dhahabu hawataokota? Utajiri ni siri. Kila mmoja anataka utajiri, lakini utajiri ni siri, umejificha. Kwa hiyo ukifunuliwa ndipo utaanza kushangaa, kumbe utajiri uko hivi, kumbe kuna uwezekano wa kufanikiwa. Siri. Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Nabii Amos anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii. Kumbe ni siri. Amos 3:7 anaeleza. Utaisoma nyumbani. Siri. Ndugu, kuna siri. Naomba uniangalie. Siri, sema siri. Siri, nisikilize. Siri ni nini siri? Siri ni kile kitu ambacho wewe unakijua mwingine hakijui, ndio siri. Siri ni nini? Siri ni kile ambacho wewe unakijua na mwingine hakijui. Hiyo ndio siri. Siri ni nini? Siri ni kitu kile ambacho kinakufanya wewe uwe tofauti na watu wengine. Hiyo ndio siri. Siri ni nini? Siri ni kitu ambacho umekigundua. Hiyo ndio siri. Siri ni nini? Siri ni kitu ambacho umekigundua. Siri ni nini? Siri ni kitu ambacho umekitafuta kwa gharama, umelipa gharama ya kutosha, ukakitafuta, ndio unapata siri. Siri ni kitu cha thamani. Na mimi nashangaa wengine hata waandiki. Watu wameshafungwa sana. Nakupa siri, alafu bado uandiki hizo siri. Siri ni nini?
Siri ni kitu cha thamani. Wacha nikazie hapo. Siri ni kitu cha thamani sana. Siri inatafutwa. Kuna watu leo ni mapiloti, wamelipa fedha nyingi sana. Kuna watu leo wamefanikiwa katika viwango vya juu, waulize, wamelipa gharama kubwa wakapata kitu fulani, wakajua kitu fulani. Siri ni gharama. Nakwambia hivi, siri ni gharama. Siri ni gharama. Usifikiri utapata siri kiurahisi kama hujawahi kulipa gharama. Gharama ya kusoma vitabu, gharama ya kusikiliza watumishi wa Mungu, gharama ya kufunga na kuomba. Kama hujawahi kulipa gharama za kiroho, kuna kitu hutakijua. Wavivu hawawezi kupata siri. Siri ni gharama. Ukitaka upate vitu vya thamani, lazima uwe na siri. Lakini siri ni ya thamani. Siri ni kitu unachokigundua. Siri ni kitu ambacho wengine hawakijui. Siri ni kitu ambacho unafunuliwa. Kuna siri utazipata huko kwenye vitabu, kwenye mashule, lakini kuna siri mpaka ufunge na kuomba siku kadhaa ndio Mungu anakufunulia siri. Yohana baada ya kukaa kwenye kisiwa cha Patmo akapewa ufunuo. Ndugu, kuna kitu kinapatikana baada ya kuomba na kufunga, ndio Roho Mtakatifu anakuonyesha siri. Siri ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anakufunulia, ndio siri. Siri nimesema inatafutwa. Siri inatafutwa. Maisha ni siri. Maisha ni siri kubwa. Kushindwa ni siri. Ukiona kila unapokaribia kupata kitu kizuri, dakika za mwisho mambo yanaharibika, kuna kitu ambacho ukijui. Kuna watu kila wanasema at the age of breakthrough, at the point of huge success, suddenly unapata mikosi na balaa. Failure at the point of big success, last minutes disappointment. Dakika za mwisho mambo yanaharibika, unaanza kuumia. Ile kazi ilikuwa ni ya kwangu kabisa. Yani nilianza vizuri, sijui nini kilitokea. Usiseme sijui, jua. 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 Jua wewe. Acha mambo ya mimi sijui, maisha yangu sijui. Wewe sio sikujua, jua. Mimi sijui nini kilitokea, tulianza vizuri kwenye ndoa yetu, nini kilitokea? Jua kilichoua ndoa, jua. Mimi sijui nini kilitokea, biashara ilianza vizuri, unajua dakika za mwisho nikashangaa mambo yameharibika. Ndugu, acha mambo ya kusema sijui sijui. Wewe sio jiwe. Wacha mbwa aseme sijui, wacha kunguru aseme sijui. Wewe sio jiwe, wewe sio kondoo. Wacha mnyama aseme sijui. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana. Lazima uwe na jibu, lazima uwe na jawabu, lazima uwe na jibu, lazima ujue kwa nini hii imeshindikana. Lazima ujue. Ai, siri. Siri ni nini? Siri ni majibu. Siri ni nini? Siri ni majibu. Neno siri linamaanisha majibu. Ukishakuwa na siri una majibu. Ukishakuwa na siri una majawabu. Ukishakuwa na jibu, ukiwa na siri una jibu. Watu hawana majibu ya maswali magumu kwenye maisha yao. Ndugu, siri inakupa kujibu maswali magumu kwenye maisha. Kila mmoja ana maswali magumu yasiyo na majibu. Uko hapa, kuna kitu kinakuumiza kichwa. Uko hapa, Kuna kitu kinakuumiza, hivi itakuwaje? Nitafanyaje? Hivi nitawezaje? Hivi itakuwaje? What next? Maisha yangu yajayo, hivi miaka 5 ijayo itakuwaje? Hivi nitaendelea hivi kwenye hali mbaya hivi? Sikiliza, kama unaumizwa, unaumiza kichwa, kama una maswali magumu, kama kuna kitu ukijui, kama umechanganyikiwa, ndugu, huna siri. Ukishakuwa na siri utapata majibu. Ukishakuwa na siri utapata majawabu. Wewe pokea roho ya majawabu.
Napokea.
Pokea majibu yako.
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 Napokea.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wewe kama huumizi kichwa, huna maswali magumu, basi wewe umeshakufa. Unajua maiti ziko kule, maiti waga hazihitaji siri. Zilishasilibwa huko ndani, zilishasilishwa huko. Maiti ilishakufa tayari. Ilishamaliza kazi. Maiti zimeshamaliza. Maiti haina vita. Maiti haina maadui. Maiti haiwezi kulogwa. Anayelogwa ni mtu aliye hai. Maiti haiwezi kulogwa. Uliokuwa na maiti nalogwa. Uliokuwa na maiti narogwa. Uliokuwa na maiti napigwa risasi. Maiti haiwezi kurogwa. Anayerogwa ni aliye hai. Wapendwa, tafuteni majibu ya maswali. Wewe ni mwanaume, acha kujikaza, tafuta majibu ya familia yako. Unajengaje nyumba? Unasomeshaje watoto? Unanunuaje gari zuri? Lazima utafute majibu. Acha kujikaza kaza, kujificha ficha. Acha kulishwa na mke wako. Koma hiyo tabia, sema fire.
Fire.
Tafuta majibu ya maswali. Sio nakaa hivi namna hiyo, kitafuta majibu ya maswali. Kwa nini maisha yangu yako hivi? Kwa nini hivi nitaendelea mpaka hivi? Nitaendelea kulia mpaka lini? Nitaendelea kuwa maskini mpaka lini? Nitaendelea kulishwa na mke wangu mpaka lini? Nitaendelea kuwa mtumishi wa kushindwa mpaka lini? Kaa chini, tafuta majibu. Kaa chini, tafuta majibu. Acha kujifanya umefanikiwa wakati bado. Acha kujifanya uko juu wakati bado. Tulia, tafuta majibu. Tafuta majibu ya kanisa. Tafuta majibu ya maisha ya kwako. Ukajisema hey,
Hey!
Wajifanye tuko sawa, hatuko sawa, tutaachana mahali fulani. Gusa watu watatu waambie tafuta majibu ya maswali. Tafuta majibu magumu, maswali, tafuta majibu magumu. Unakaa tu mambo yanaisha. Unajua ipo siku lini? Ipo siku lini? Kila mtu hapa ana maswali magumu. Maswali magumu. Kama una maswali magumu wewe hauko hai. Mtu aliye hai lazima awe na maswali magumu ya kuumiza kichwa. Kwa nini kitu inakaa hivi na kuaje? Ndio unaanza kutafuta majibu sasa. Unalipa gharama za kutafuta majibu. Unajifungia mwezi mzima hauonekani. Kila siku unaonekana, kila siku kilabela, kila siku sio uko wapi, kila siku uko wapi? Jifungia, tafuta majibu. Ukitoka unakuwa kama Yesu. Yesu alipokuwa anatoka alikuwa analeta majibu, analeta majibu, anakuta kuna maiti imekufa, anaweka mkono, maiti inafufuka. Wanafunzi wanashangaa, divai imeisha. Yesu asema geuza haya maji, maji yanakuwa divai, watu wanakunywa, wanajisikia raha. Yesu anatembea juu ya maji, wanafunzi wanashangaa, huyu jamaa amekuwaje? Analeta majibu. Yesu alileta majibu, majibu. Kila mahali Yesu alipoenda alileta majibu. Kila mahali Yesu alipofika alileta majibu. Popote Yesu alipokwenda alileta majibu. Na wewe ulete majibu, ulete majibu, peleka majibu, peleka majibu. Sema hey.
Hey.
Ha. Ndugu, sisi wa Kristo tuna majibu ya ulimwengu. Kanisa ni jibu. Kanisa ni jibu. Kuna mahali nikaona pameandikwa Yesu ni jibu la maisha. Kuna mahali naona pameandikwa Yesu ni jibu. Hiyo miaka hiyo ya zamani ilikuwa injili inahubiriwa. Sikia, Yesu Kristo ni jibu. Kumbe ukiwa na Yesu na majibu.
Lakini hauna majibu. Majibu ya maisha yako mwenyewe hauna jibu. Kwani biashara kila siku zinafeli? Kwani walokole ndani ya makanisa wa Kristo wengi leo ndio maskini? Kwa nini? Ndio natakiwa hivyo? Haitakiwi kuwa hivyo. Tatizo watu hawataki kuumiza vichwa vyao, hawataki kutafuta majibu. Hii ni wiki ya kutafuta majibu. Nasema hivi hujanielewa. Nimesema wiki hii ni wiki ya kutafuta majibu. Hey! Punga mikono, sema lazima nitafute majibu. Sema nina maswali magumu, nahitaji majibu. Ha! Woo! Uko tayari kupata majibu? Are you ready for answers? Are you ready to receive your answers? Majibu. Siri. Mwambie mwenzako siri ni jibu. Leo naenda anaweka introduction. Hii ni utangulizi. Ukiwa na siri unapata majibu. Siri. Unajua acha nikwambie, kuna tofauti ya kwenda kuhubiri Dar na kuhubiri sehemu nyingine. Nilikuwa Dar juzi pale na hubiri, watu wanalia machozi, watu wanalia, wanalia machozi. Mama mmoja akatoka lecture wa chuo kutoka mji mmoja akanifuata, akasema niliposikia yale mahubiri, akasema mtoto wangu alikuwa anachezea TV, anachezea TV, anabadilisha channel. Wakati anabadilisha channel nikakuona wewe. Nikamwambia stop hapo hapo. Mama akawa anasikiliza, anaangalia kile kipindi cha TV Jumanne saa 3:30 kwenye Star TV. Akawa ananifuatilia. Jumamosi saa 3 kamili, Jumamosi uangalie, Jumamosi ni kesho saa 3 kamili kwenye Star TV. Mama akasema sikiza nikwambie kitu, ulinigusa we mtoto. Nikamwambia sio mimi, Roho Mtakatifu alikugusa. Akasema mimi ni lecturer wa chuo, nimefanya kazi kwa utukufu, kwa utumishi mkubwa, nimepata pesa zote, sijui zimeenda wapi. Mume wangu amekufa kifo kibaya, na zile mali ndugu zake wanazitaka zote. Nyumba tunayoishi ilibidi polisi waje watoe ndugu zake. Akasema mwanangu, maji yamefika shingoni. Nini siri? Nikamwambia mama tulia, cool down mom. Nataka nikupe siri. Sema siri. Ndugu, kuna watu wana maswali magumu hapo uliko wewe. Kuna mambo mazito unayo. Kama una akili timamu, kuna vitu vizito. Wiki hii tunaanza kufunua siri moja moja. Kesho wai mapema, kesho. Kesho wai mapema. Tutaenda kugusa vitu ambavyo hujui kuvisikia. Sio mimi nitagusa, Roho Mtakatifu ndo aliyenipa hii siri. Kuna vitu vitafunuliwa. Nitakuwa nafunua siri hapa. Ukifika nyumbani unashangaa. Juzi najiandaa kutoka kuja Geita. Natoka mlangoni kwenye ofisi yangu kanisani, nyoka, wakanitumia nyoka. Bahati nzuri nilimuona. Yaani nataka nitoke, nyoka huyo hapa. Ikabidi nianze kuua nyoka ndani ya ofisi. Siri, wewe unaona ni nyoka, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu alichopanga. Siri ya maadui zako iharibike. Siri ya maadui yako ifichuliwe.
Amina.
Siri zao zifichuliwe.
Amen.
Siri za maadui zako zifichuliwe.
Amina.
Sema nafichua.
Fichua.
Ha, siri. Wanakutesa kwa sababu wameficha. Kuna kitu wameficha. Nabeba mimba zinaharibika. Beba mimba zinaharibika. Mimba 20 zinaharibika, kumbe kuna kitu wameficha. Ukishajua siri za maadui zako, unawashinda. Ukiwapuliza, wanaanguka wote. Usipojua siri zao watakutesa. Mighty God. Ai, punga mkono hapa. Hapa, wakati nahubiri hapa, nikaona malaika amesimama hapo. Nikaanza kuona watoto mapacha wako hapa. Nikaona mapacha wa kike na wa kiume, na pacha moja akafa, akabakia wa kiume. Hapa nashangaa, siri, siri, siri. Hapa fungua macho yako. Hapa naona malaika wa Bwana ameshuka. Wakati nasimama hapa, Roho Mtakatifu akaanza kunionyesha kitu cha ajabu sana. Nikaona kuna mtu mapacha wa kike na wa kiume. Pacha mmoja wa kike akafa, akabakia wa kiume. Pita haraka uombewe, kwa sababu kuna siri imejificha. Oh my God, watu wanashangaa. Ndio nimekuambia Mungu ana siri.
Unabii ni siri. Napotabiri nafunua siri zilizojificha. Kama mganga anaweza akaanza kutoa mambo yake, mimi ni zaidi. Siri, siri. Yuko wapi huyo? Huyo yuko wapi? Usichelewe, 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 usichelewe.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu anasema kwamba mama yake alizaa watoto wawili mapacha wa kiume, mmoja akafa, mmoja yuko hai.
Yeah, katarabasa. Waki? Fuata hiyo nimesema. Kuna mapacha wa kike na wa kiume. Kuna mmoja wa kike alikufa akabakia wa kiume. Yuko wapi? Hapa. Nani? Panda juu. Mwepesi, huo mwepesi. Hii ni siri. Roho Mtakatifu ukifika elezea nini imetokea? Mapacha gani?
Mama yangu alizaa watoto mapacha, wa kike na wa kiume.
Alifanyaje? Mapacha.
Wa kike alifariki, akabakia wa kiume, alafu wa kiume anateseka, anateseka, anateseka.
Akabakia wa kiume. Yuko wapi? Wa kiume anafanyaje? Wa kiume anafanyaje? Sema siri imefunuliwa.
Siri imefunuliwa.
Unaelewa? Sikiliza, kuna siri zimejificha. Kuna vitu hujawahi kuviona, unavisikia kwa wenzako. Wiki hii utaviona kwako.
Amina.
Wiki hii utaviona kwako.
Amina.
Wiki hii utaviona kwako.
Amina, amina.
Wiki hii utaviona kwako.
Oh yes.
We mama, Mungu pia nawe anakugusa leo. Mungu anakugusa pia na wewe.
Amina, amina, amina.
Anakugusa. Anakugusa leo. Hai. Sema Jesus. Njoo, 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 nifuate. Hai. Napo simama hapa, simama hapa, simama hapa, simama hapa. Karabosaya baba. Yes. Ninaona karibia na huyo mwenye nywele nzuri nzuri huyo. Taja mwezi uliozaliwa.
Nimezaliwa mwezi wa 8.
Rudia tena.
Nimezaliwa mwezi wa 8 tarehe 14.
Mwezi gani? Umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa 8 tarehe 14.
Umezaliwa mwezi?
Wa 8 tarehe 14.
Mwezi
Wa 8 tarehe 14.
hapo. Karibia na yule mwenye nywele nzuri. Sema wewe uliyezaliwa mwezi wa 8.
Wewe uliyezaliwa mwezi wa 8.
Nani amezaliwa mwezi wa 8? Hapa karibia na yule dada hapa. Yuko wapi? Watu hawaelewi siri. Mguse mkono wa kulia, mguse mkono wa kulia haraka, twende haraka. Sema siri. Sema nimefunuliwa.
Nimefunuliwa.
Wapendwa, kuna siri zilizo
Funuliwa.
Siri zilizojificha. Mguse mkono wa kulia, harakisha mchungaji pale. Hii ni siri, unabii ni siri. Muulize wewe umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa 8.
Na wewe mwezi gani?
Wa 8.
Kimbia madhabahuni mara moja, acha kushangaa. Hii ni ishara na wewe utafunguliwa. Weka mikono juu katika jina la
Yesu Kristo.
Katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
Yes. Yes Lord. Napomwangalia yule dada, naona ana nyota kubwa, nyota ya utajiri. Lakini kuna mahali nyota yake imefichwa.
Tabiri mtu wa Mungu.
Mume wako yuko wapi?
Sina mume.
Na mume. Hiyo nimeiona tayari. Na si kana kwamba huna mume, lakini kuna kitu kilitokea. Kuna kitu kinakufanya usiolewe. Baada ya leo nafungua. Sema fire!
Fire!
Rusha moto juu, sema fire!
Fire! Fire!
Rusha moto wenyewe.
Fire! Fire!
Usicheze na hii nguvu. Watu hawaoni, wanafikiri kawaida.
Fire is too much, Daddy.
Tuna nguvu zaidi ya wachawi.
Amen.
Nguvu ya Mungu ni kubwa, ila watu hawaioni. Hii ni shida. Watu wanachukulia mambo ya Mungu kawaida kwa sababu hawajajua siri. Watu wamefika mahali mpaka wanamuona Mungu kama vile hayupo. Ndugu, Mungu yupo, ila wewe huna hiyo siri ya Mungu. Mungu ni siri, Mungu amejificha. Mungu ni Mungu amejificha.
siri. Amejificha.
Wewe mwenye bluu pembeni, njoo. Huyo dada hapo, kimbia la, napo huyo huyo. Yes. Hapo, hapo mwingine. Naona shimo kubwa la dhahabu. Nani anachimba dhahabu? Ndugu yako nani? Shemeji yako. Kimbia haraka. Hebu hivyo viti, panua viti, fungua viti. Kimbia haraka, sema siri imefunuliwa.
Siri imefunuliwa.
Sema yaliyofichwa yanafunuliwa.
Yaliyofichwa yanafunuliwa.
Yaliyofichwa yanafunuliwa.
Yaliyofichwa yanafunuliwa.
Wewe mama mwenye kiremba, inua mikono miwili juu. Sema ndugu zangu hawatakufa.
Sema sitazika watoto. Sema sitazika watoto.
Watoto. Sitazika watoto.
Eh? Rudia mara tatu. Mbona wasemi sasa pale? Sema sitazika watoto.
Sitazika watoto.
Pokea na wewe. Ai, my God. Upako mbona ni mkubwa sana leo? Pigie Yesu makofi. Sema sitazika watoto.
Sitazika watoto.
Sema sitazika ndugu.
Sitazika ndugu.
Sitazika ndugu.
Sitazika wanaume.
Sitakufa mwenyewe.
Sitakufa mwenyewe.
Aha, piga tumbo mara tatu. Mara ya kwanza wewe changamka. Aha. Njoo, njoo muinue. Naona majeneza, lakini Roho wa Mungu anaambia hutazika mtoto uliomzaa kuanzia leo. Eh?
Amen.
Eh? Hutazika.
Amina. Sitazika. Sitazika mtoto niliyemzaa mimi.
Watu hawaelewi. Hey! Hapa hapa malaika anawatembelea hapa. Napopita naona jina herufi A. Herufi A. Gusa mkono. Herufi A nani? A A A A. Herufi A.
Mwanangu mmoja wa kiume Abasi.
Anaitwa? Naona herufi A A N. A N. Ana Ana Ana. Ana Ana.
Agnes mdogo
Sio Agnes, Ana. Ana. Eh?
Ana.
Alikuwa umekaa wapi?
Ana.
hapa. Hapa hivi.
Ana, Ana nani?
Mtoto wa dada yangu.
Ana ni mimi mwenyewe.
Panda juu Ana.
Ana ni mimi mwenyewe.
Usichelewe wewe, ruka juu. Weka mikono juu. Unabii ni siri. Napotabiri nafungua maisha yako.
Amina.
Napokuinua kuja madhabahu na kufungulia maisha yako.
Amina.
Luka jisema siri imefunuliwa.
Siri imefunuliwa.
Imefunuliwa.
Tabiri mtu wa Mungu nabii.
Hey!
Tabiri baba, tabiri mtu wa Mungu.
Ah, pokea, pokea upako huo. In the name of Jesus. Sema fire.
Fire.
Nikikugusa Yesu amekugusa.
Amina.
Nikikugusa Yesu amekugusa.
Amina.
Naposimama hapa naona mifugo. Naona ufugaji, kuku. Nasikia harufu ya kuna mtu anafuga mifugo, anafuga kuku. Lakini naona vitu vinashindikana. Ufugaji. Nani anafuga? Hapa, hapa mbele hapa. Unafuga nini?
Kuku.
Kuku.
Ndio.
Kuku.
Kuku.
Sema kwa sauti kubwa.
Kuku.
Unafuga kuku.
Kuku.
Pita mbele hapa. Naona harufu ya kuku. Pokea upako kufuga kuku 1,000,000. Simama juu, nyoosha mikono yako juu. Ah, upako unaenda spidi. Pokea upako kwa jina la Yesu. Utafuga kuku milioni hawatakufa.
Amina.
Utafuga kuku 500, sema fire.
Amina, amina. Fire.
Ah, upako ni mkubwa.
Woo.
Sema siri.
Siri.
Ndugu, naomba kesho nenda ukalete udongo kwenye shamba lako, leta. Na pale sijui wapi kuna udongo umetoka nchi ya Israeli. Udongo kutoka Israeli. Sio habari, wale wanaotuangalia kwenye TV wanaona kuna Myahudi ndio aliyetuletea hivi vitambaa. Unaona kuna kitambaa hiki, hii kimetoka Yerusalemu. Kama uamini nitakupa uangalie maandishi ya Kiyahudi. Hizi ni siri. Unapotoa fedha kuchukua kitu cha Israeli, umeipa nguvu pesa yako. Wale ambao wana matatizo, pesa hazikai, chukua kitu fulani. Kuna kalamu kutoka Israeli, Jerusalem na kadhalika. Kuna wengi walinunua vitu kwa waganga. Kule kwa waganga hawaulizagi. Akiambiwa nunua sijui nini, bata, analeta. Lakini akija kanisani maswali ni mengi kweli. Mbona kuna hiki, si kuna kitu. Hizi ni siri. Hivi ni vitu ambavyo vimetoka Israeli. Ni vitu ambavyo ni gharama, ni very expensive, si bei, sio kitu rahisi. Lakini kuna baraka ya kwake unapochukua hivyo vitu kutoka Israeli. Na wengi unajua siri inapofunuliwa, wengine wanabaki tu wanashangaa. Ndugu wa Tanzania, unapopata kitu kizuri, hebu kipokee kwa shauku.
Amina.
Usikae tu kama msukuri hivi unakaa hivi. Ah, no, shaukia hiyo kitu. Amina.
Amina.
Hebu lia machozi kabisa kwamba no. Lazima nipate jibu. Weka mkono wako juu. Nataka nikubariki. Uko mahali hapo unasema leo ni mara ya kwanza.
Unataka umpe Yesu maisha ya kwako. Unataka kuokoka kabisa leo. Unasema nimechoka matatizo, nimechoka mikosi na balaa, nimechoka maisha ya dhambi, nimechoka na vifungo vya uovu, leo naokoka. Naomba napohesabu mpaka 9 uwe umefika hapa mbele. Mara ya kwanza, mara ya pili. Hii ni siri. Kumpa Yesu maisha yako ni siri. Wokovu ni siri. Kuna wengine wanasema mambo ya maombi ni upuuzi, hawajafunuliwa siri. Wokovu ni siri. Siri. Unajua walokole wanapoteza, si hatupotezi muda, ni kwa sababu wewe umefunuliwa siri ya pombe, sisi tumefunuliwa ya wokovu. Njoo mbele mpendo, unasema unataka kumpa Yesu maisha yako. Kimbia mbele hapa mara moja. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 9, ni tarehe nzuri sana hii. Unasema unataka uanze upya. Endelea tu kuja mbele. Na ukishangaa mwingine haji, hajafunuliwa siri, hajajua. Anaona pombe ndio kitu cha maana. Siku kifunuliwa utajua wokovu kanisani ni kwa thamani sana. Nyosha mikono yako juu. Yes Lord. Naomba waombaji wote tuweke mikono. Ukiweza kusimama simama, tuwaombee watu hawa. Wako wengi sana hapa, wako wengi sana. Unaweza ukasimama ukanyosha mkono wa kulia mbele, ukaanza kuomba. Hii ni siri pia nakupa. Unasimama unaweka mkono wa kulia mbele, tunaendelea kuomba. Toa sauti yako juu. Tunawaombea ndugu zetu walioko mbele. Tunawaombea Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Tunaomba vifungo vya uovu vivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba damu ya Yesu iwatakase. Wewe ulioko mbele, fungua kinywa chako, endelea kuomba, sema: Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase, unisafishe, unisafishe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako takatifu. Fungua kinywa chako, endelea kuomba. Wewe ulioko mbele, endelea kuomba, usikae kimya, omba. Mwambie Bwana Yesu, nisafishe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako takatifu, nisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba Bwana Yesu nibadilishe, nipe nguvu ya kushinda uovu, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda uchawi, nipe nguvu ya kubadilika. Ninaomba Roho Mtakatifu unipe nguvu ya kuwa mtu mzuri, nipe nguvu ya kuanza kusali, nipe nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Wewe ulioko mbele, weka mkono wako kichwani, weka mkono wako kichwani kuombea na kuombea sasa. Damu ya Yesu ikutakase. Naomba Roho Mtakatifu aingie ndani yako kuanzia leo. Uanze kuota ndoto nzuri kuanzia leo. Uanze kuota ndoto nzuri kuanzia leo. Uanze kuchukia dhambi zote kuanzia leo. Uanze kuchukia, kushinda tamaa mbaya kuanzia leo. Usikie hamu ya kuja kanisani kuanzia leo, na kutenga na mapepo, laana za ukoo wa kwenu, roho za mababu, na kata mawasiliano katika jina la Yesu Kristo, na kutenga na majini, na kutenga mapepo, mizimu inayokudai, mizimu inayokudai. Wanasema wewe ni wa kwao. Ninatangaza wewe sio wa kwao tena. Wewe sio mali ya mashetani tena katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja aombe sasa. Inua sauti yako, endelea kuomba. Omba, tamka neno juu ya watu walioko mbele. Hebu watenge na kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila roho za uchawi, na watenga na roho za mababu, na watenga na madhabahu za uchawi huko kwao, na watoa kwenye madhabahu uchawi wa mababu zao. Angalia mapepo yanavyoachia, angalia mizimu inayokutokea kwenye ndoto inakuachia kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Tunakutenga na roho za uchawi, tunakutenga, tunakuondoa kwenye madhabahu za ukoo wenu. Hutakuwa mganga tena. Haya majini ya uganga yanayokufuatilia yasikuguse tena katika jina la Yesu. Wewe ulioko mbele, nyosha mkono wako juu sasa. Napokumwagia maji, napokumwagia maji, napokumwagia maji, maji ni ishara ya baraka. Na naomba kuna maji.
Nabii wa Mungu, dada huyu anaomba msaada wa Mungu.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Hapa kuna maji. Haya maji yamechanganywa na maji ya Israeli. Haya maji nayoshika hapa. Naomba zile chupa kama zipo za kutosha. Maji, naomba uchukue haya maji. Ni maji ya kisima. Kuna siri ya maji ya kisima. Haya maji ya kisima yana siri kubwa. Yamechanganywa na maji kutoka Israeli. Utachukua haya maji.
Nenda kamwage. Hiyo ni mara 21. Mwaga kwenye nyumba yako. Mwaga, tamka siri yoyote ya kichawi nisiyoijua ifichuliwe. Mwaga, mimina, nenda kwenye shamba, mwaga. Ukifanya kwa imani utashangaa kuna vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna maji hapa, chupa chache ziko hapa. Kesho tutaongeza za kutosha. Leta chupa. Naomba kabla sijakumwagia maji, rudi kwenye kiti chako. Mwaga ya maji yote hapa. Kila mmoja aliyoko hapa, hebu chukua hayo maji sasa. Kumbuka hapa hatufanyi biashara, hatuuzi kitu chochote. Ni vizuri ujifunze kutoa. Unaweza ukatoa sadaka yote hapo ili uweze kuchukua maji hapo. Naomba rudi nyuma, alafu wale wanaohitaji wa maji utachukua, alafu nitakumwagia ya maji. Mwaga hapo kwenye madhabahu, mwaga kabisa. Twende haraka, wengine warudi nyuma. Baada ibada kuisha, wageni wote. Hii ni saa ya kufichua. Sema fichua. Fichua. Umemfanyaje mtoto? Unamfanyia nini?
Yukatuma ili aweze kuingiza pesa zangu.
Aingize pesa. Una 1000, 2000, wewe acha hapo. Hiyo ni sadaka unatoa. Ndio.
Si rahisi kumgundua adui ama rafiki kwa macho ya kawaida. Tambua kuna mipango au uharibifu wa siri unaofanywa na maadui zako na kuwa chanzo cha matatizo ndani ya maisha yako. Suluhisho ni kupata nakala ya kitabu cha maombi ya kufichua ili kujua maadui wanaokushambulia katika ulimwengu wa roho na jinsi gani ya kupambana nao. Usomapo kitabu cha maombi ya kufichua utajifunza mambo mbalimbali yakiwemo uhusiano kati ya ndoto na maadui waliojificha, laana zilizojificha, agano lililojificha, matatavi ya maombi yenye upako wa kufichua mambo yote yaliyojificha ndani ya maisha yako. Pata nakala yako sasa.